Wenyeji wa Ol Kalou wanatarajiwa kufanya uchaguzi wa mbunge wao Alhamisi hii tarehe 16. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya kampeni, ila kulikuwa na patashika ambapo mbunge wa EALA Kanini Kega alidai gari lake lilishambuliwa kwa risasi. Tujiunge sasa moja kwa moja sasa hivi akizungumza huyo mbunge wa EALA Kanini Kega, tusikize anasema nini.
Thought that you are going to intimidate Kanini, you are going to intimidate Jane Kihara, you are going to intimidate Mukunji. We are not going to leave Ol Kalou. We are going to protect the votes that we have earned so much. You know, you have been here for the last 60 days. I mean, hatuwezi kula ng'ombe mzima tushindwe na mkia. Tumekuwa hapa na lazima tutalinda kula zetu because we know for sure.
Tueleze tu ni nini kilichotokea ulipoingia kwenye kituo cha polisi umeulizwa maswali yako?
Niseme kwamba nimekuja hapa katika kituo cha polisi cha Oljolorok kwa sababu mkasa ambao ulinipata jana, kisa ambacho kilinipata jana, ambapo nilivamiwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wamejihami na bastora, walikuwa na bunduki kubwa kwa sababu wale ambao watu waliwaona na kisia kwamba mtawauliza wale ambao walijionea, waliona maafisa 10 ama zaidi ya 10 ambao walikuja, walikuwa wametufuata na walikuwa wanataka kuniua tukiwa na driver wangu, lakini Mungu akatulinda na tukapata nafasi ya kutoroka, nikawekwa kwa nyumba na msamaria mwema, na ndio sababu sasa niko hapa kuandikisha habari, taarifa. Niseme kwamba ukiangalia gari hii yangu vile imeharibiwa, nikukuonyesha kwamba hawa walikuwa wanataka aidha kuniua kwa sababu ile makasiriko wameharibu gari yangu nayo, ni kukuonyesha kwamba walikuwa na nia aidha ya kuniua ama ya kuniteka nyara, kwa sababu kumekuwa na mambo hayo yote. Lakini tunataka kusema kwamba hao sio wahuni, hao walikuwa maafisa wa polisi, na ndivyo tunataka kuambia rais, kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu, kwamba tukielekea njia hiyo nchi yetu ya Kenya itasambaratika. Na kama mnafikiria kwamba mtatushtua sisi tukose kulinda kula zetu, tumetafuta hizi kula kwa zaidi ya siku 60 na hatutasimama, hatutasitisha, ama hakuna wakati itafika tukose kuenda kulinda kula zetu. Mimi, Honorable Mukunji, Honorable Jane Kihara, hatutoki hapa Ol Kalou, tutalinda kula zetu.
Mheshimiwa, gari lako halikuwa na number plates hata saizi. Unaweza tuelezaje kuhusu hilo?
Namba ni kutolewa, zimetolewa kwa sababu jana wakati gari sasa inatoka kwa scene of crime, sana sana ukipeleka polisi ni vizuri utoe number plate. So ni wakili wangu alitoa number plate ili kuhakikisha kwamba sifuatwi. Ni gari ilikuwa imetolewa jana lakini namba ziko tu hapo kwa gari.
Na una uhakiki ni polisi kwa njia gani na umeelezwa kwa njia gani pale ndani?
Mimi nimesema vizuri kwamba ni polisi kwa sababu wale vile walikuwa vile naelezwa. Ya kwanza yule ambaye alitoa bunduki akiwa kwa hiyo gari, hiyo gari inaonekana hiyo gari ni ya serikali. Hiyo D-Max ni ya serikali. Hiyo Prado ni ya serikali. Hakuna mtu anaweza nunua, wahuni wanunue gari mpya watoe wapi? Lakini pia hata vile naelezwa na wale ambao waliwaona wakivujavuja gari yangu, walisema kwamba waliona hao wanakaa kama askari. Hata ile lugha yao, askari wanajulikana hata kwa ile lugha yao wanaongea. Wananchi wenyewe ndio wanasema waliona hao ni askari. Na ni sana sana ni wale askari ambao wamekuwa hata kule Witima.
Maybe tujibu haya, uliweka kwa mitandao na hapo ndio mimi niliona kwamba umeshambuliwa and you said you are under heavy gunfire attack.
Na mtazamaji, hapo ni Kanini Kega ambaye pia ni mbunge wa EALA. Madai mazito dhidi ya serikali na idara za usalama. Tunatumai tu ya kwamba idara husika zitachukua hatua dhidi ya madai hayo ya ukosefu wa usalama. Hivi wenyeji katika eneo hilo wanajiandaa kupiga kura tarehe 16 Alhamisi hii kwenye eneo bunge hilo.